Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tumekuja kwenye kijiji kinachoitwa Mibono Mpya. Katika kijiji hiki ndiko familia ya marehemu Saidi Maduka alikotokea, lakini yeye alitoka hapa akawa mtumishi maeneo mbalimbali na baadaye alikwenda kuwa mtumishi kule kata ya Nyahua akiwa mtendaji wa kijiji cha Nyahuanga. Lakini mpaka umauti unampata alikuwa bado ni mtumishi wa umma katika eneo lile, na siku yenyewe tatizo hili linampata, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa anafanya kazi ya kiserikali. Yeye kama ilivyo kwa watendaji mbalimbali, kulikuwa na kesi kwa wananchi wake katika eneo analoongoza. Hiyo kesi ilikuwa mahakamani na baadaye mahakama ilitoa summons ya kuwaita wale watuhumiwa kwenda kwenye kesi yao. Kwa hiyo mlalamikaji wa kesi ile alipewa summons na mahakama na kupeleka kwa mtendaji, kwa maana ya uongozi wa kijiji, ili wale watu wakapewe summons zile. Lakini kwa bahati mbaya sana, hata huo mgogoro wa maeneo ambao ulikuwa unabishaniwa na familia zile na watu wale, pia ni maeneo ambayo mengi yao yako kwenye hifadhi. Kwa hiyo walivyokuwa wakipeleka, ndio hiyo sitofahamu ikatokea. Kwa hiyo alipotea kwa siku kadhaa, na baadaye ripoti ilifika kwenye ofisi yangu ya mkuu wa wilaya, na sisi vyombo vya ulinzi na usalama vilianza kufanya kazi yake. Katika kufuatilia, vyombo vyetu vilifanikiwa kupata baadhi ya watuhumiwa na wakawa tunaendelea kuwahoji, na mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi ile iko hatua nzuri sana. Kwa hiyo wakati wowote watafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Kwa maelekezo ya kiongozi wetu mkubwa nchini, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hatua stahiki zinaendelea kuchukuliwa kama taarifa ambavyo ameitoa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hakuna kitu kitafumbiwa macho, wote waliohusika sheria itachukua mkondo wake. Hilo moja. Lakini la pili, watu hawa, vijana hawa wahalifu wa namna hiyo, kama unaweza kwenda ukamshika mtendaji wa kijiji ambaye ni kiongozi huku tunamheshimu sana, si ndio? Mkamshika mkamuua, haijatosha mkamchoma na moto, na pikipiki yake aliyokuwa nayo mkateketeza na moto. Vipi watu wengine wa kawaida? Hao watu sio kuwafumbia macho. Popote mnapokuwa mnasikia kuna dalili za namna hiyo, mnatoa taarifa. Vyombo hivi vya ulinzi na usalama vipo kwa ajili yenu nyinyi wananchi. Usiku na mchana hawalali havilali kwa ajili yenu nyie, lakini ni nyie mnakuwa mnawakumbatia na kuwaficha, yanapelekea kupata madhara makubwa kama haya. Msifanye hayo, hakikisheni kazi yenu iwe ni kutoa taarifa, alafu rudi ulale nyumbani kwako. Sina hakika kama kuna sungusungu ipo huku. Sungusungu wetu pia wanafanya kazi nzuri sana, lakini pia saa zingine wanaenda mbali zaidi mpaka wanaharibu. Milioni 5 hii. Hela hii milioni 5 Mheshimiwa Makamu wa Rais alitoa kwa wafiwa wa maduka. Tumeikabidhi mbele ya kijiji hapa mkiangalia, lakini tuna fomu hapa tutawasainisha.
Ila baada ya kuwakabidhi tutaomba polisi wawaongoze, kwa sababu tusije tukawaachia pia kuna watu wakaja kuichukua usiku hapo, si ndio wana kijiji?
Hatuna cha kuwalipa, hatuna namna, lakini kama ulivyosema kwamba wale watuhumiwa wakipatikana wafikishwe mbele za sheria ili sheria zichukuliwe mkondo wake. Kwa machache hayo, naupongeza uongozi wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, mkuu wa wilaya, OCD wa Sikonge na wengine wote. Kuna jeshi kubwa lililofanya kazi ya kutafuta mwili siku yenyewe tulipogundua kwamba ndugu yetu hapajapatikana, walitoa juhudi kubwa sana mpaka ambapo siku ya tarehe 21 ndio tukagundua wapi walipokuwa wamemulia na kumchoma. Sina cha kuwalipa, familia haina cha kuwalipa kwa kazi tu mlioifanya. Sisi tunasema asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana.